Asante Mheshimiwa Spika, na mimi ni kupongeze kwa kurudi salama, tulikumisi pia. Mheshimiwa Spika, elimu ya kisasa ya sheria sasa hivi ina encourage kupunguza misongamano kwenye magereza. Wanapokwenda kwenye mahakama wahakikishe wanapunguza misongamano na kuwapeleka watu magerezani bila sababu. Lakini kama swali la msingi ambavyo limeulizwa, ukienda kwenye magereza zetu kuna msongamano mkubwa sana. Kwa mfano gereza la Segerea ambalo nilihappen kulitembelea juzi, capacity yake ni mahabusu 700, lakini sasa hivi lina mahabusu na wafungwa 2400. Wanalazimika watu kulala upande moja moja kwa zamu, baada ya muda tena inapigwa alama alafu wageukie upande mwingine. Huu ni ukiukwaji kabisa wa haki za binadamu. Na kuna watoto wengi ambao wako under age wamekaa pale, wengine wanatakiwa waende shuleni. Hii tuna kripo taifa la baadaye, wala hatuwasaidii wale watoto ambao wako magerezani. Sasa swali langu, kwa kuwa hii modern law inafundisha kupunguza mahabusu kwa kadri iliwezekanavyo wasiende magerezani, ni kwa nini serikali imekuwa ikipeleka wanasheria kutetea kesi za serikali ambao wamekuwa wakilazimisha wale ambao wanaweza kupata beli waende kukaa mahabusu, kama ambavyo kesi zetu sisi zilikuwa zina beli, lakini mawakili wa serikali wakalazimisha tuende kule tukaongeze misongamano?
Hilo swali sidhani kama ni la mambo ya ndani ya nchi. Na Profesa Kabudi ametoka hapa sasa hivi, alikuwepo. Sijui. Okay. Mheshimiwa, tafadhali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Msigwa kama ifuatavyo. Mahabusu kuwekwa ndani kwa muda mrefu sio swala tu la kwamba serikali haitaki kesi ziishe mapema, lakini kuna sababu nyingi za msingi za baadhi ya watuhumiwa kutoachiwa. Moja ni mara nyingine kwa sababu ya usalama wao. Kwa mfano kama ni watu ambao wametenda makosa ambao unahisi kwamba wakienda nje wanaweza wakapata matatizo, mara nyingi serikali inajaribu kuwalinda. Lakini ya pili, kuna watuhumiwa ambao wakitoka nje wanaweza vile vile kwenda kuharibu ushahidi. Kwa hiyo serikali inaangalia hivyo vitu vyote. Kwa hiyo sio swala la kwamba kesi hautaki kesi iishe, lakini inawezekana hata unapowaachia kurudi wanaenda kusababisha kesi ichelewe kwa sababu wataharibu ushahidi. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Matiko, nilikuona ulisimama. Uzoefu upande wa pili huko kwenye watoto.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kweli kabisa kwamba msongamano kwenye magereza yetu Tanzania, Tarime na hata Segerea nilipoenda ni mkubwa sana. Swali langu la nyongeza ambayo nauliza hapa, waziri wakati anatoa takwimu za gharama kwa wafungwa amesema ni shilingi 1,200 kwa chakula. Ukipiga nilivyokuwa Segerea, Mheshimiwa Spika, kwa sababu naenda kuuliza kule kuna wamama wamefungwa wanadaiwa 150,000 mathalan, lakini amefungwa miezi 6. Kwa gharama ambazo amezitoa Mheshimiwa Naibu Waziri unakuta zinavuka pale tena mpaka 270,000. Kuna mama ambaye amefungwa miezi 6 anaumwa ugonjwa wa fibroids, ana overbleed, kila siku jioni ambulance inampeleka Amana. Je, ni kwa nini serikali isitumie busara ya zaidi kwa hao kina mama ambao wengine wanatoa changa, ambao unakuta wanafungwa kwa kesi za shilingi 100,000, 200,000, wasiweze kuziwevu ukikompea na gharama ambazo wanaenda kuhudumia kwenye hiyo jamii? Asante sana.
Mheshimiwa Ole Nasha bado amesimama. Endelea tafadhali.
Mheshimiwa, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Matiko la nyongeza kama ifuatavyo. Swala la kwamba fedha ambao wanadaiwa ni kidogo ni swala la kisheria. Kwa hiyo kama Mheshimiwa mbunge anafikiri sheria ile imepitwa na wakati na haitendi haki, ni rahisi ya kuleta hoja bunge hili libadilishe sheria, kwa sababu sheria ndio zinasema hivyo.
Asante sana. Na kwa kweli wabunge wanawake mko wengi hapa, mambo kama hayo kama yapo kweli, basi ni vizuri mkaungana kuangalia mateso ya kina mama wa aina hiyo.